Sasa hivi mmesikia wameona kwamba ground imeteleza, wameanza programs ambazo zinaitwa ati empowerment programs. Wanakuja kwa harambee, wanapeana milioni 1, milioni 20, milioni 5. Hawa watu wametoa wapi pesa hizi zote? Wacha niwaambie, ile tenda ya kuprint pesa Kenya hii walikataa isijulikane, wakatumia hiyo government seal, wameprint pesa wameweka kwa manyumba zao ambayo haijakuja kwa CBK. Hiyo ndio pesa wanatumia kuenda kupeana ati empowerment programs. Mkiona Deputy President huyu Bonoko anatembea ati empowerment, empowerment, mnapeana pesa cash. Ati hata yule msaidizi wa rais anaitwa Farouk Kibet, ati pia yeye anatoa milioni 10. Empowerment programs ni pesa ambazo wameprint. Ile mambo ilifanyika 1992 wakati wa Jirongo imerudi tena sasa hivi. Our economy is being ravished as we see. Mnawezaje kuwa na pesa ya empowerment na leo hii kwa budget hamjaweka shilingi hata moja kwa mambo ya national exams? Kwa mara ya kwanza Kenya hatuna pesa ya mitihani ya kitaifa. Leo nimeshangaa ati county commissioner anasema watoto wasikuje hapa wakati wa kupeana pesa. Huyu Mukunji anapeana pesa ya basari watoto wasome, lakini serikali haijapeana pesa ya capitation ile ya kutuma kwa shule za watoto kusoma. Wamepeana juzi on Monday shilingi 2,000 peke yake badala ya shilingi 6,600. We want to put the government on check. Tuwaambie kwamba pesa ya capitation ya watoto mtoe kabla mtoe hii pesa ya empowerment. Farouk Kibet yeye hakuenda shule, atajuaje maana ya masomo? Na mnampatia mapesa na mabilioni, ati msaidizi wa rais anaweza toa 10 million kwa function. So mimi nawaambia, mkitaka Kenya hii isikwishe mpaka tuende one term. Hii seal, the government seal ambaye hao wabunge wanaongelea sasa hivi, sio ati hiyo government seal ilichukuliwa ikapelekwa kwa ofisi ya head of public service. La, hiyo government seal walingoja Attorney General ametoka kwa ofisi, wakaenda usiku, wakafungua, wakabeba seal ya government. Yaani wanajiibia hata hao wenyewe, ati serikali inaibia serikali. Hiyo seal sio Attorney General alibeba akapeleka kule, waliiba usiku kwa ofisi ya Attorney General. What kind of a government is this? Na kazi ya hiyo seal ni kuweka muhuri any agreement. Na mimi naunga mkono Mheshimiwa Mukunji kwa ile maneno umesema, enda bungeni, tunataka tujue hiyo seal imeweka rubber stamp mambo magani. Lakini mimi tayari nishaambiwa zile deals ambazo zimewekwa. Mumeona nyumba yetu, heritage yetu ya Bomas of Kenya, mnaijua? Sasa hivi wameshauzia Mtaki, amebomoa Bomas of Kenya yote, anajenga hoteli pale. Sasa hivi pita pale Lang'ata Road, 30,000 acres of Masai Mara imechukuliwa, wameweka muhuri. Mnajua ule mtu ambaye amechukua hizo shamba. Mkiona Ngong Forest wamekata miti yote, wamechukua karibu eka 30 hapo Ngong Forest, wanajenga hoteli ya kifahari, na mnajua mwenye hiyo hoteli. Juzi tulifanya maandamano, vijana wetu wakafa kwa sababu walikuwa wanataka kuuza ile airport. Rais akasema kwamba sawa, ameacha hata peana hiyo airport kwa Adani. Lakini ile kitu ambaye imefanyika, Wameenda huko Dubai, wakachukua huyo huyo Muhindi akaenda akarejista kampuni kule Dubai. Sasa hivi nasikia next month wanaenda kupeana at airport yetu kwa mtu wa Dubai. Huyo sio mtu wa Dubai, huyo ni Adani. Na ndio maana walikuwa wanachukua hiyo seal. They are selling our country. Ukienda kule Western Region na Nyanza, last week mumeona wameuza viwanda zote za sukari. Nzoia Sugar Company imepeanwa kwa Muhindi. Mumias Sugar Factory imepeanwa kwa Muhindi. Muhoroni, Chemelil, Miwani, hatuna kiwanda hata moja imebaki kwa serikali. Na mnataka tunyamaze. Na wanapeana hizi vitu kwa miaka 30. 30. Hata jana Mheshimiwa Jane Kihara, mama mbunge wa heshima yule wa kule Naivasha, walichukua security yake. Ati sasa William Ruto umefikia paka wamama, wabunge wa mama kama Jane Kihara anakutisha mpaka unachukua security yake. Sisi tungependa kuambia rais kwamba kitu chochote kikifanyika kwa Mheshimiwa Jane Kihara ama wabunge wetu ambao hawaelewani na wewe, you will be responsible. Sababu wewe ndio unajua kwa nini unatoa security kwao. Mumeona kila saa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akienda mahali wanalipua. Hata juzi tukizindua chama chetu wanatuma huko watu. Juzi tukiwa kule Murang'a wakafunga barabara na polisi, wakaenda kwa nyumba za Mheshimiwa Rigathi wakazunguka. Wamechukua security yake yote. Ati yeye hawezi tembea kwa sababu akiongea na Wakenya anaambia Wakenya ukweli. Muliona nikiwa kule Nakuru niliandika tu mchezo wa kuigiza kidogo. Hawa watu wanaogopa. Sijui wanaogopa nini hawa watu. Ni kwa sababu wanajua ile mambo ambayo wanafanya. Na juzi mmesikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema kwamba hawa watu wanapanga kuiba uchaguzi. Na vile tulisema hivyo wote wakaruka, wanasema nyinyi mna incite watu mambo ya post election violence. Sisi tunasema kama chama cha DCP tunapenda amani, and that is why wakati Rigathi Gachagua aling'atuliwa kwa kiti, aliambia kila mtu apoe. Akaambia hakuna maandamano itafanywa Kenya hii. Akasema hakuna maisha itapotezwa kwa sababu ya mimi kupoteza kiti. Tungependa kuangalia historia ya wale viongozi ambao wakipoteza kiti fujo inakuja. Si mnajua? Si mnajua 2007 wakati walipoteza kiti, hao hao ndio walileta vita. So sisi tunasema sisi hatu incite mtu, tunaambia watu kwamba msiibe kura, muache wananchi waamue. Na that is our position. Tungependa kuomba tafadhali Mheshimiwa Mukunji, msiachilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Familia yake imenyanyaswa, pesa zake zimechukuliwa. Sasa hivi wanamuita ati wanataka kumfunga na ile tume ya NCIC. Sisi tungependa kuambia William Ruto, wewe ulisumbua Uhuru Kenyatta kwa miaka 5, lakini hakuwahi kukufunga. Wewe ukitaka kujua hao Wakenya wanakaa aje, jaribu ushike Rigathi Gachagua. We are daring you. Jaribu, kama wewe ni mwanaume jaribu. Shika Rigathi Gachagua, ndio utajua hii Kenya inakaa aje.